BBI ambapo naibu wa rais William Ruto sasa amesema uamuzi wa mahakama ya rufaa kutupilia mbali mswada wa marekebisho ya katiba wa BBI ulikuwa ushindi kwa Wakenya. Ruto alikariri kuwa Kenya ni taifa ambalo linaongozwa kwa kuzingatia sheria. Hayo yanajiri huku kinara wa ODM Raila Odinga akisema kutupiliwa mbali kwa mswada huo wa BBI na mahakama sio mwisho wa ari yake ya kuleta mabadiliko humu nchini.
It's time for us, especially the political class, to set down our battle standards and shed our partisan armor and unite in actualizing the aspirations of ordinary citizens. It is time for us to join hands and pursue the priorities of Wananchi with the same urgency, vigor that has been dedicated to the BBI. We must make up for all the time lost, resources spent, and opportunities foregone in the knowledge that time is of the essence.
Ile katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya kamili ilikuwa ile ya Bomas, na hiyo ndio marekebisho ambayo BBI ilikuwa inataka kufanya. Sasa hawa jamaa wameruka masimu kwenda pande lingine. Tunasema sawa, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Tunatupa hii ambayo imevunjika, tunachukua ingine, ama sivyo?